Naitwa Elnaid Fantastic. Karibu ni kusimulia simulizi nzuri ni kutoka hapa Mengi Simulizi. Mwandishi na mtunzi wa simulizi yetu anaitwa Sammy Stories. Nambari ya simu ni 0624 8531 16. Simulizi yetu inaitwa Mapigo ya Moyo Wangu. Ni majira ya usiku nikiwa nimelala chumbani kwangu. Nilitamani kusinzia lakini siwezi kwa sababu ilinilazimu nikae macho mpaka baba yangu afike, ili niweze kupata japo kumfungulia mlango aingie ndani na ndipo nami niweze kulala. Nimesahau kutaja jina langu. Samanini, naitwa Martina. Martina. Ukipenda niite Tina. Lakini kuna jina jingine babangu anapendelea kuniita, japo mimi silipendi hata kidogo. Kwa sababu yake kuna baadhi ya watu wamelizoea sana, na tayari hata wao huniita. Ila ukiniita hivyo sasa kiukweli tutakosana. Maisha yangu naishi jijini Mwanza, wilaya moja ile Mera Kirumba, maeneo ya laini ya polisi. Lakini vile vile wakazi wa maeneo hayo mnanipata vyema kabisa.
We Maisha, fungua mlango. Nimerudi sasa na nimeenjoy sana leo.
Sasa jamani, huyo ndio baba yangu amerudi. Amefika tayari. Na hata jina lenyewe mmelisikia sasa. Atokee mtu aniite hata kwa bahati mbaya eti Maisha. Maisha ndo jina gani? Baba yangu ana roho mbaya sana huyu. Nilimfungulia mlango akiwa amelewa chakari. Nikawa nafunga mlango maana ndo kawaida yake na mimi nimeshamzoea. Na huyu ndio baba yangu.
Hapana, usifunge mlango. Nimekuja kuchukua koti tu. Sio kama kuna sehemu naenda.
Hapana.
Isipokuwa polisi wanakuja sasa hivi kunikamata.
Aliniambia kwa kilevi, nikastuka sana na kumfuata huko alipo chumbani kwake.
Najua unataka kujua nimefanyaje nini? Eh? Utaambiwa tu, kikubwa nisijepigwa baridi huko sero kabla hata hujaja kunitoa.
Alizungumza mwenyewe akawa anatoka nje.
Mara hii mimi sikutoi kabisa.
Nilizungumza kwa hasira na kukaa katika kochi mojawapo pale pakiwa sebuleni. Mara kidogo tu polisi wakawa wameshatimba mlangoni kwetu. Msikilizaji, ni majira ya saa 4:30 za usiku wakati huo.
Haina shida, mnanitaka mimi? Nichukueni. We Maisha, ufanye haraka basi, asubuhi na mapema. Umenitoa sawa binti yangu? Umenielewa?
Alizungumza kama ni mtu asiyekuwa na hatia, japo akiwa amelewa. Ilibidi niwaulize polisi, kwani kafanya kosa gani baba yangu? Nataka kujua mimi. Polisi mmoja akaniambia,
"Hey, kama kawaida yake. Kawaambia watu wanywe wawezavyo huko baa, atalipia.
Kwa sababu amezoea hizi tabia.
Lakini mwisho wake kaondoka pasipo kulipa chochote.
Hata yeye mwenyewe
hajalipa bili yake."
Polisi walizungumza na kisha wao wakaondoka. Nilichoka jamani. Kwanza usingizi nilokuwa nao sio mchezo.
Nikaona kwanza nilale, lakini kuhusu baba yangu ngoja avune alichokipanda, kwa sababu huo ni uenda wazimu wake. Usije ukaninyima mimi usingizi. Hapana. Nililala usingizi mnono mpaka kukapambazuka. Niliamka na kufanya usafi ndani. Nikachotelea maji vizuri na vyombo nikawa nimeosha. Na kisha nikapika chai kwanza, maana njaa ilikuwa inaniuma kiukweli. Baada ya kushiba vizuri sasa ndo nikamkumbuka mzee wangu.
Yaani huyu mzee ataniua mimi. Sikuwa na mpango wa kufanya uhalifu, na tena alinilazimisha. Kwa sababu yake tu siku moja mimi nitalala sero pamoja na yeye. Sijui kwa nini.
Kiukweli niliwaza hivyo. Siku hiyo iliweza kusogea, sikwenda hata kumuona, nilifanya kusudi tu. Maana kazoea vibaya mno mzee wangu. Na haya sasa ni majira usiku nikiwa barabarani. Nipo windoni. Najua mnajiuliza na winda nini mimi usiku? Acheni niwaambie. Lakini japo ni aibu sana, nataka niwaambie tu japo kwa sauti ya polepole. Niwaambie, mimi ni mwizi. Yaani napiga ndola vibaya. Ukijilengesha katika 18 zilizokuwa zangu, hapo hapo utanielewa. Ukiniona mchana kama haunijui, basi utasikia utakavyo kwa upole wangu. Lakini tukikutana kazini usinijue tafadhali. Wengi hupenda kuniita maisha machachari. Nikichachamaa na chachamaa kweli kweli. Kupigana kwangu kitu cha kawaida kiukweli. Uwe wa kiume ama uwe wa kike usinichokoze. Sasa hapa mzee kaenda sero, wapita barabara watanielewa vyema. Majira ya saa 2 za asubuhi kuna washikaji walifika pale, ni wa kiume. Alafu wa kike peke yangu. Tunajuana katika misha, huwa tunakutana. Wa maisha, unajipya gani leo? Mbona umetimba? Afu huyo itakuwa mzee wake karibu. Unadhani angekuja bila sababu hapa? Walikuwa wakizungumza hapo, mimi nawaangalia tu. Siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya kwetu, maana barabara ile ilikuwa na watu wengi sana. Na watu wakiwa katika pilika pilika zao tusingeweza kumuibia mtu kiurahisi. Tunaogopa kufikwa na 40 za mwizi. Hatimaye ni majira ya saa 5:30 za usiku. Barabara ilikuwa imetulia kimya. Leo tena kaja kazini na bahati imekuwa mbaya. Asa wewe endelea kuwa unabaki kwenu tu kama mtoto wa kike. Alizungumza mwenzangu anajulikana kwa jina la Kiduku. Nilimkunja shati akanivimbia. Niliamua kumsukuma kwa nguvu huko. Akawa amedondoka chini. Bwana atajijua mwenyewe, si amenichokoza mwenyewe. Akawa ameinuka kwa jazba ili anishike afanye atakavyo. Wenzake akawa ameingilia kati katika ule mchezo. Akawa ametulia tuli katika mzozo ule. Lakini kwa mbali tukaona kuna gari inakuja tukiwa watatu. Nilikuwepo mimi, Kiduku pamoja na Mchaga. Huwa anaitwa hivyo, ambaye huyu ni mwenzetu. Wa, nani aende sasa? Ilisikika sauti ya Kiduku. Watu wenyewe hamjasoma, mnataka mtangulize vichwa vyenu pale wewe. Tulieni hapo hapo. Asa vipi mtu kama akiwa hatari yule? Sauti ya Mchaga akaniwahi na kuanza kusema, tutafanya nini tena? Hebu toa wazo lako hapa. Maana siku zote ukija hapa huwa tunapiga mkwanja mnene eti Tina. Fanya jambo. Kiukweli aliweza kuniambia, nikamsogelea pembeni.
Nikamwambia tukutane kesho saa 12 jioni kwa Mama Kuku. Nitawapatia mzigo wenu. Haya, haraka sana vibaka nyie, nikimbizeni.
Nilizungumza hivyo baada ya kugundua kwenye gari inayokuja yupo mwanaume. Oe, kweli bwana. Mchezo kwa umeanza hapo, nikaanza kukimbia huku na huko. Na huku nikiwa napiga kelele nikidai nabakwa.
Msaada. Msaada jamani, nisaidieni, nabakwa mimi.
Nilikimbia huku niwezavyo, lakini wenzangu akiwa nyuma yangu. Nikaanza kuitangiza ile gari kwa mbele na huku nikiwa narukaruka nisaidiwe. Mwenye gari aliponiona tu akaweza kusimamisha gari. Na baada ya kusimamisha gari yake kwa haraka, wenzangu walikimbia kutafuta chaka lao. Alo, binti, upo salama kweli? Yule baba alinihoji. Naye alikuwa ni kijana tu, na hata nilikuwa simfahamu. Lakini kikubwa kilichonileta kwake ni kumuibia tu. Nilitamani kumpiga ndole, lakini nikaona acha kwanza nivute upepo, maana alikuwa ananukia hatari. Basi haraka huku nikilia, lakini kilio kile kilikuwa ni cha uongo. Nikawa najifanya kama nababaika, na huku nikiwa namkagua kwanza juu mpaka chini. Kwa kweli msikilizaji, mavazi yake yalitosha kabisa kunijulisha kuwa ni mtu ambaye kabisa akiwa na pesa nyingi mno.
Nabakwa mimi? Wanataka kunibaka jamani, nisaidieni tafadhali. Nisaidie kakaangu.
Nilimwambia bwana, na huku nimemkagua katika gari yake nimeona kabisa kibahasha fulani. Binti, usijali, upo salama kabisa. Bila ya kujua ni nani, akajikuta msamaria mwema kwangu. Akanikaribisha katika gari yake. Harufu nzuri ya gari ilizigusa pua zangu, maana kiukweli palinukia sana. Nikaingia kwenye gari na mimi nikakaa karibu yake kabisa, huku akivua koti lake alilokuwa amelivaa na kuweza kunifunika mimi.
Maskini ananijali bure huyu, ila mimi ndo mwizi wake leo atajuta. Atajuta kabisa kutoa msaada kwangu.
Ilikuwa ni sauti iliyokuwa imetoka moyoni nikijiongelesha, nikiwa bado nahuzunika. Nikaona bahasha imetuna vyema kabisa ndani ya gari. Macho yalinitoka jamani kwa furaha, nikazidisha kabisa kilio. Ili japo yule kaka niulize ni wapi mimi nakwenda, na tena siniulizie kabisa, sahau. Nikashindwa kutimiza azma yangu bure. Binti, usilie tafadhali. Na kwa sasa haupo tena hatarini. Lakini nakuomba nikuulize kitu. Unaishi wapi wewe? Alihoji swali hilo ambalo sikulitaka kabisa kutoka awali.
Naishi Kabuhoro.
Machozi ya uongo yaliweza kuonyesha kwamba mimi nalia kweli, lakini macho yangu yote yalikuwa katika bahasha. Sasa sijui itakuwaje. Bado niliendelea kulia. Kiukweli kwa ajili ya tamaa sikupata hata nafasi ya kuweza kumwangalia kijana yule usoni. Nilibaki nikijiuliza tu ni kipi ambacho niweze kufanya ili japo niweze kumuibia. Nilikumbuka katika mfuko wa suruali yangu kuna spray. Nikimpulizia hapa atazima data mpaka kesho tena asubuhi, na mimi nitakuwa tayari kabisa nimemkimbia. Nikajiandaa kushika mfuko wangu niweze kuchomoa spray. Mara pap, gari ikasimama katika duka la chakula.
Taratibu msamaria mwema huyo akateremka moja kwa moja akaenda mpaka pale, na huku akiniambia nimgoje. Nilitikia vizuri kabisa kwa kutikisa kichwa changu. Kuondoka kwake ilikuwa ni kosa kubwa sana. Mkono wangu uliishika ile bahasha. Bahasha iliyokuwa mbele ya macho yangu. Ni taratibu nikachungulia kuona ni nini ambacho kipo ndani ya ile bahasha. Huwezi amini macho yako. Macho yangu mimi yalinitoka sana baada ya kukutana na burungutu mbili za pesa. Lakini kwa makadirio kila burungutu moja ilikuwa na milioni 1. Kwa ujumla nikwambie kwamba msikilizaji, ilikuwa kama milioni 2 kwa haraka tu. Nikaweka kwenye mifuko ya koti langu na kisha nikaendelea kusearch. Nikakutana na saa nzuri kabisa pamoja na pete mbili. Kwa haraka haraka nikajua hii ilikuwa ni kwa ajili ya engagement. Wazungu hao. Kwetu sisi tunasema kwamba ni pete za uchumba, ama ilikuwapo ni tukio la uchumba, kwa sababu kulikuwa kuna pete ya kike na ile pete ilikuwa ni ya ruby. What a nice price. Ala. Nilijiona tayari nimetajirika. Nilipochungulia nje alipoelekea msamaria mwema, ilikuwa bado hajarejea. Nilichukua pete ya kike na saa hiyo ya kiume niliachana nayo, na kisha huyo nikapotelea. Niliondoka zangu na kuliacha gari papo hapo. Kilichonileta nimeshakamilisha. Taratibu nilipita njia za uchochoroni na mwishowe nikatoka nyumbani. Kitu cha kwanza kabisa nilihifadhi vyema ile pete nikiwa na matarajio ya kuiuza siku moja kwa pesa ndefu kabisa, na kisha tutakuwa matajiri mimi pamoja na baba yangu. Pesa ile nilihesabu vyema, kweli ilikuwa ni milioni 2 na sikuweza kukosea. Nikaanza kupanga mikakati.
Sasa hapa cha kufanya, hii milioni 1 mimi naitunza for future use, lakini hii moja ndio inagawanyika. Nitamgawia Kiduku pamoja na Mchaga, na sio nyingi, ni 200,000 tu kila mmoja, lakini 100,000 ya kumtoa baba Sero, alafu 200,000 kulipa hasara aliyosababisha, jumla 700,000 iliyobaki nitafanya manunuzi ya vitu pungufu hapa nyumbani. Nadhani haya ndo mawazo yangu.
Mipango sio matumizi, sijui niseme. Yalikuwa ni mawazo ya binti yule ama bajeti yake pia. Basi huyo kitandani niliweza kulala zangu usingizi mnono sana. Mpaka majira ya asubuhi sikuwahi kabisa kumpelekea baba chochote huko Sero. Na nilifanya hivyo makusudi kabisa ili apate somo. Niliamka na kuanza usafi ndani kama kawaida yangu, na mwisho nilipika msosi mzuri. Nikafungasha, nikachukua pesa kidogo ambayo niliandaa kwa ajili ya kumpelekea baba huko kituo cha polisi. Lakini kabla ya hapo nikakumbuka kitu, yani kwamba hawa akina Kiduku pamoja na mwenzake wanaweza kunibana niwaambie niliiba kitu gani. Nilipata wazo. Nikafungua drawer ya kabati langu nikachomoa saa moja hivi nzuri kidogo. Niliwahi kuiba hapo kabla, yani ilikuwa ni nyuma kabisa, na kisha nikafunga mlango wetu ili niweze japo kuondoka nyumbani. Ile napiga hatua chache, mara pap Kiduku na Mchaga wakawa wameshafika. Wakati niliwaambia tukutane jioni. Watina, haina haja hata jioni tena ujue. Sasa vipi kama ikishia hivi hivi? Na tukishamaliza kwa babako huko huko. Ushanisoma eh? Alafu si tutaonekana kufanya kazi bure ikienda kwa babako, Tina. Ilikuwa ni sauti ya Kiduku akihoji.
Hivi jamani, kwa hiyo mmeshindwa kunivumilia mpaka jioni? Mimi mwenyewe sikupata hata cha maana zaidi ya saa tu. Sasa saa mtagawana vipi? Si bora mnisubiri mpaka nitoke kwa Sonara.
Niliweza kuambia. Lakini Mai, nilimkata jicho kabla hata hajaniita Maisha. Na maanisha asiniite Maisha, mimi naitwa Tina. Namaanisha Tina. Vipi kama ukiuza bei kubwa alafu ukatuongopea?
Unaonaje tuongozane tu mpaka kwa Sonara wewe?
Ilikuwa ni sauti ya Mchaga akizungumza.
Sawa, tuongozane ili muingie kwenye duka la Sonara wote, si ndio? Tujulikane tuliba wote, si ndio?
Niliwajibu hivyo.
Aha, wewe
unadhani si hatuna akili? Tina, unaingia na Mchaga, mimi nitangoja nje. Ilikuwa ni sauti ya Kiduku, nikaona kabisa sawa. Hata hivyo niliyategemea haya. Na tayari safari ilianza baada ya yote kukaa katika pikipiki. Iliyokuwa pikipiki moja nzuri kabisa na taratibu mpaka katika duka la Sonara. Sonara aliponiona alitabasamu kwa sababu ananifahamu vyema. Huwa anamletea madini mazuri na tena maana kabisa kwa bei che.
Karibu kipenzi changu machachari.
Alipozungumza hivyo nikageuka na kuondoka.
Hapana, wewe, hapana, usinichukulie hivyo jamani. Unapendeza sana katika hilo jina.
Nilimsonya kiukweli. Na kisha nikachomoa saa yangu kali. Saa nzuri na meremeta hatari.
Oh, wow.
Hey, jamani. Alizungumza baada ya kutoa macho katika ile saa.
Wao ndo nini? Nipe pesa. Tina, unataka shilingi ngapi katika hii? Kwa hesabu za haraka haraka nipe milioni 1 tu.
Nilimwambia hivyo.
We Tina, yote hiyo? Hapana. Saa hiyo ifikie kiwango hicho.
Wakati huo Mchaga yupo pembeni yangu, kanisindikiza ndani ujue.
Sawa, unanifanya mitaira. Unahisi sijasoma mimi? Sijasoma mpaka chuo kikuu? Sikiza nikwambie. Kichwa changu kina degree. Kwa hiyo basi natambua hii saa pesa yake ni ngapi. Tina, kwani ni shilingi ngapi unaosemea wewe? Sasa Mai. Sorry, Tina, hauoni hiyo pesa ni nyingi sana? Alafu bado asubuhi. Jaribu basi kunishushia pesa.
Aliniambia kwa kuwa mimi sikuwa na shida sana na pesa. Kwa hiyo saa ilikuwa kawaida sana. Maana ndani mimi na kibunda kama milioni pamoja na 700,000. Baada ya kuchukua 300,000 ili nikamtoe baba yangu Sero, alafu 100,000 nikilipe fidia ya hasara aliyoweza kusababisha.
Okay, basi nipe 800,000.
Nilishusha kutoka katika ile bei ya milioni nikampeleka mpaka katika 800,000, na huku Mchaga akiniangalia.
Tina, bado nyingi sana, shusha kidogo. Sikiliza nikwambie, sawa, mimi naenda kwa Sele. Najua Sele atanipa zaidi ya milioni 1.
Nilimwambia Sonara yule na kuweza kugeuza haraka. Akawahi na kuweza kunikamata mkono wangu.
Sasa nini, mbona kama unanikamata? Sawa Tina, nakupa 800,000. Lakini umenikamua sana.
Alizungumza mnafiki mkubwa huyo, wakati yeye mwenyewe ataiuza kwa milioni 3 pamoja na kuendelea huko. Halafu mimi eti nimemkamua. Fasta alihesabu 800,000 pale pale akanikabidhi. Nilipotoka nje niliwapatia wenzangu 500,000 wagawane. Waweze kupeana 2.5 2.5. Mimi nikabaki na 300,000. Kwa sababu mimi ndo nimefanya dili kubwa sana. Kwa hiyo basi 300,000 hii ndo itafanya kila kitu pale polisi. Nyingine imesalimika. Taratibu niliondoka zangu na wao wakaondoka pia. Nilifika kituoni nikaweza kukaribishwa vizuri kabisa kama kwa jirani. Ni kwa sababu nimezoeleka pale kwa ajili ya kesi za baba yangu.
Naona zamu hii umemfunza baba yako. Umemfunza kabisa adabu kali baba yako.
Ilikuwa ni sauti ya mkuu wa kituo, na huku akitabasamu mbele yangu.
Lakini mbele yake alionekana kuwa kuna mtu amekaa akiwa anazungumza naye.
Yuko wapi mzee wangu?
Nilijibu kwa taratibu, na huku nikimwekea 100,000 mezani. Akachukua na kuandika kitu, baadhi ya taarifa. Akaniambia, binti, kaketi pale. Nikawa nimekaa nikiwa namsubiri baba yangu. Lakini wakati nikiwa naondoka, kwa bahati mbaya kapu la chakula likamgonga yule mtu aliyekuwa amekaa akiwa anazungumza na mkuu wa kituo.
Samahani kaka, sikukusudia na kuomba nisamehe, nisamehe tafadhali.
Nilimwambia kabaki kunikazia macho pasipo hata kutoa majibu.
Samahani kaka yangu.
Niliweza tena kuomba samahani na kwenda kuketi pale nilipokuwa nimeelekezwa. Wewe ni yule binti wa jana? Alinihoji, ikabidi nishangae kidogo. Kwani huyu mtu kaniona wapi? Basi si ndo nivute taswira jamani. Za mwezi ni 40. Nikajikuta kabisa kiulaini kabisa nimemtoa baba yangu, alafu mimi nawekwa ndani. Na sijui nani atanitoa, najua baba yangu hawezi.
Mimi? Unasemaje? Hapana. Umenifananisha.
Nilimwambia wakati huo baba akaletwa. Akiwa anajinyosha nyosha chapchapu, niliwahi kabisa kumchukua na kuanza kutoka naye nje. Ebu wewe, subiri hapo kwanza. Kijana huyo alizungumza, nikaona nimekwisha siku ya leo. Nimekwisha. Akaniita mwizi mbele ya polisi. Nawekwa ndani. Yaani kithubutu tu nitatiwa ndani. Maisha, mbona unanipeleka msoba msoba? Ni kwa nini unanipeleka msobe msobe mwanangu? Tule kwanza. Alisikika baba yangu na kuwa akisimama alipokuwa amesimama yule kijana. Akawa amenifikia mimi pamoja na baba. Akanishika mkono wangu. Nilihisi kabisa kuchanganyikiwa. Niliona selo mbele yangu kabisa. Na wasikiaga tu wengine wakiwa wameingia ndani, kwa sababu mimi sijawahi kabisa kukamatwa. Lakini leo itakuwaje? Sikiliza binti, kwa sauti ndogo kabisa, nisikilize kwa makini. Wewe ndio yule binti mwizi, na sijakosea. Alizungumza kijana huyo na kuweza kufanya moyo wangu uanze kwenda kasi. Wewe, unasemaje kijana? Ina maana ripoti uliyoileta ndo ya huyo binti? Maisha ndo umemuibia huyo? Hebu tulia kabla hujazungumza. Wewe kijana, huyu Maisha ndo amekuibia. Ilikuwa ni sauti ya mkuu wa kituo, akaweza kuhoji. Sijui kuhusu jina lake, lakini taswira yake naikumbuka vyema sana. Kijana huyo akajibu haraka sana. Baba yangu atahisi nini? Nilijiuliza kweli. Nilihisi kuchanganyikiwa na mwisho atazimika baba yangu pia nawaza. Basi kisha polisi wa kike watanikamata na kuweza kuniweka sero, itakuwaje? Huku kijana huyo akiaga na kuweza kuondoka zake. Maisha, kwani huyu kijana ni nani? Sauti ya baba yangu ilinistua kabisa katika dimbwi la mawazo. Wewe ndio yule binti uliye... Ilikuwa ikijirudia ile sauti katika kichwa changu. Nilichanganyikiwa kiukweli na sitaki kabisa baba yangu wakati moto. Na kujua kabisa kwamba mimi ni mwizi. Nifanye kitu gani mimi? Kuna nini kijana? Maana hauendelei na kesi. Ilikuwa ni sauti ya mkuu wa kituo alimhoji huyo kijana.
ambaye alibaki kuniangalia pasipo hata kumalizia kauli ya mimi kuwa mwizi. Lakini mwisho akajibu, kiongozi, samahani kwa usumbufu mkuu. Kesi ifungwe, nipo tayari kulipa faini kwa makosa yangu kwa ajili ya kuweza kufungua kesi pasipo kuimaliza. Nilishusha pumzi kwanza, maana nilijua ndo tayari inawekwa sero. Aliuachia mkono wangu na huku akiniambia, dade, nisubiri hapa nje, usiweze kuondoka. Na kisha yeye huyo akaingia moja kwa moja ndani. Wewe sio kwa uchizi huo. Naanzaje kuisubiria kuzimu? Haraka sana nikaondoka zangu nikiwa na baba yangu. Tulisimamisha bajaji tukaweza kuipanda. Baba alikuwa na njaa, pamoja na macho yake alikuwa katika kapu la chakula. Nilikuwa naangaza huko na huko kituoni. Muda wa bajaji nikaiona kabisa ikawa inaondoka. Na ndipo nikamuona kijana akitoka ndani na kuweza kustaajabu kukuta hatupo pale. Nilijiuliza sana imekuwaje kugairi kuweza kunifungulia kesi ya wizi, au kuna jambo la kupanga kunifanyia mbadala ya hili la kuweza kunifunga. Tulifika nyumbani. Baba yangu alikuwa na njaa sana, ila nilimkazia asiweze kula mpaka aoge kwanza, awe msafi ndo aje kula.
Maisha mwanangu, mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hichi mwanangu? Yaani umeniacha nilale sero siku mbili na kushinda juu kweli? Mbona umebadilika sana hivi Maisha mwanangu? Na chakula haujaniletea kweli mai wa kwangu, mai wangu. Ni kwa nini hivyo?
Na usipooga chakula haupati, sawa babangu kipenzi?
Nilimwambia babangu na kuelekea chumbani kwangu huko ambapo nilihifadhi pesa niliyokuwa nayo, maana ilikuwa imeongezeka zaidi. Baada ya kuhifadhi niliweza kurejea sebuleni na kukuta baba ameshajiweka tayari kabisa. Nilimpatia chakula na kuweza kukaa kula. Na mimi mwenyewe nikaketi na kuweza kula, maana asubuhi sikula kitu chochote. Basi katika muda wa kula sijui ni ibilisi gani aliweza kunitembelea. Basi nikaanza kuikumbuka ile taswira yule kaka wa nje, ambapo kule polisi aliweza kunikamata. Kiukweli ni mzuri na sijui ni Mwarabu koko, ila hapana, atakuwa ni Mhindi mchanganyiko vile. Lakini hapana pia, ama ni Msomali. Hapana. Ana umbo fulani hivi amazing, mrefu, lakini ana nywele nyeusi nyeusi hivi, ni kama za kwangu, alafu zimepangiliwa vizuri hadi rangi ukweli. Nikakumbuka namna alivyokuwa ananukia kipindi ambapo ilikuwa ni jana tu katika gari yake, nilipagawa na harufu yake ya gari nzuri, sauti yake maridadi iliyokuwa inatumika katika kuniambia maneno mazuri. Na nikakumbuka alivyokuwa akiniambia nimsubiri, ndio ilikuwa inanichanganya kabisa ile sauti. Nikajikuta nacheka tu mwenyewe.
Jamani.
Nilijizungumzisha mwenyewe. Baba kaniona.
We bae, unacheka nini? Kwani nakula vibaya hapa?
Hapana baba, nimecheka tu. Na nawaza ni lini babangu ataacha kunywa pombe ili nami nitafute kazi nzuri niweze kufanya.
Mwanangu Martina.
Nilistuka baada ya kuweza kuniita baba na kuniita jina zuri ambalo nilipendalo, yani Martina mimi. Wakati yeye ameshazoea kuniita jina lake baya kabisa eti Maisha. Sasa leo kuna nini kati ya hapa?
Martina ndio hilo jina lako?
Ndiyo baba, lakini
Nilizungumza. Hapana, subiri nimalize. Najua unaumia sana kuona mimi nakunywa pombe na kuingiza hasara kila siku. Sio kama nakukomoa, hapana. Nimejikuta tu hivyo kwa sababu ambazo huwezi kuzijua wewe mwanangu. Ila nakuahidi kuanzia juzi na kuendelea sinywi pombe tena. Sawa mwanangu?
Baba yangu alizungumza akiwa serious, nikabaki nimeduana, sielewi kabisa kabisa kama anamaanisha nini. Maana hajawahi kuzungumza kuacha pombe.
Baba, unamaanisha kweli?
Namaanisha binti yangu. Kwa sasa nataka upambane ufanikishe kile utakachokipigania. Tafuta kazi maalum mwanangu, ili uanze kujilimbikizia mali zako na uache wizi mdogo. Umenielewa binti yangu? Nilistuka, sikutegemea kama baba yangu anajua kwamba mimi ni mwizi.
Baba, kwani mimi ni mwizi?
Nilimhoji nikiwa naweka chakula mdomoni kwa aibu. Hukuwa mwizi mwanangu, lakini kila nikiwekwa sero unaiba ili uweze kunitoa. Pindi tu mimi nikikamatwa lazima uibe alafu nitoe. Sasa sitaki tena, sitaki tena kwa sasa. Nataka nirejee katika kazi yangu ya awali ili nisikutegemee tena mwanangu. Wewe ni mtoto wa kike, lakini vile vile baadaye utaolewa. Nitaishi kukutegemea tu mpaka lini mwanangu, hata ukiwa umeolewa? Kwa mara ya kwanza bwana nikamwona baba yangu ni mtu eti anazungumza maneno ya busara kabisa. Nikihisi huenda bado huko Sero kuna kinywaji kizuri wamempatia na ndio maana akaamua kuzungumza hivyo. Nikaendelea kula. Najua kuna swali ambalo wasomaji mnajiuliza ama wasikilizaji kuhusu mimi. Hata mimi pia huwa najiuliza swali hilo hilo, ila sijawahi taka kumuuliza mtu yeyote, hata kumuuliza baba yangu. Maana huwa akihisi nataka kumuuliza basi huwa anapindisha mada. Nikitaka kumuuliza kuhusu mama yangu, jamani, mama yangu mimi hata hapa mtaani sijawahi hata kusikia fununu zake. Na baba kama akihisi namuuliza ataanza kuzungumza. Maisha binti yangu, binti yangu mwema na mzuri na mwenye akili timamu. Ndio maana alipata mdhamini akamsomesha sekondari mpaka akamaliza chuo kikuu. Ana akili kama baba yake. Alafu mwanangu nimemlea vyema kuliko hata angepata malezi ya mama. Si unajua mwanangu, mimi nakutosha, si ndio? Ndio maana wewe ni binti mzuri, ni mzuri zaidi Maisha, my lovely daughter. Baba yangu huwa anazungumza hivyo kwa sababu hiyo sina haja tena kuweza kumuuliza. Kuna muda nahisi huwa anaumia sana, labda akimkumbuka mama, na ndio maana anaamua kunywa pombe kiasi hicho. Anyway, nitakuwa naumia kimya kimya kumpa support baba yangu. Huenda mama alinitelekeza, japokuwa mimi sifahamu kitu chochote, ama ni kwa nini, ama alikufa na baba hataki kuniambia nisije kuumia pia. Kuanzia na kuwa mkubwa mpaka sasa sijawahi kumuona baba akiwa kabisa na mwanamke. Hata siku moja hakuwahi kuleta mwanamke akiniambia huyu ni mama yako. Au aliwahi kuwa na mamangu mdogo. That's my life. I must live it. Okay. Lakini kuhusu elimu yangu, nimehitimu chuo kikuu na nina degree ya HRM, Human Resources Management. That's me. Nimesomeshwa na baba yangu shule ya msingi, lakini nilipomaliza elimu yangu ya msingi nilichaguliwa shule nzuri mno, yaani kulingana na ufaulu wangu mzuri sana. Huku baba yangu asingeweza nisomesha kutokana na kipato chake kidogo cha fedha. Bahati nzuri niliyopata maishani, nilidhaminiwa na Mwarabu mmoja hivi, aliweza kujitolea kunisomesha mpaka nahitimu chuo kikuu. Mwarabu huyo alikuwa na binti yake ambaye tulisoma naye sekondari. Mwanzo sikuwa na ukaribu naye, lakini kwa mbali binti yule alionekana kabisa kuvutiwa na mimi. Alijikuta akinipenda sana na mwisho wa siku akaamua kuwa karibu yangu. Mpaka chuo tumesoma chuo kimoja, Moshi Cooperative University, MoCU. Na sasa naye mwenyewe yupo Yemen, ambapo ni nje ya nchi. Lakini huwa tunawasiliana na mara nyingi huwa ananiuliza kama nahitaji kazi nimwambie, lakini mimi huwa namwambia hapana. Lakini kiukweli huwa ananisisitiza sana nikihitaji kazi nisiache kumjulisha. Nye, japo naitwa Maisha, ila nina bahati sana. Yaani siku yote nikihitaji kazi naweza kumfahamisha.
Okay, anyway, sikuwa nahitaji kazi hapo awali kwa kuhofia maisha baba yangu, ila kwa sasa nahitaji nitafanya kazi. Cha kufanya ngoja kwanza nione kama kweli baba yangu kaamua kubadilika. Kiukweli ikawa ni mwezi mmoja sasa umekata, afya ya baba yangu imeanza kuwa njema sana kwa sababu siku hizi ala hanywi pombe. Na msibi ovyo, isipokuwa tu kwa wale wanaonisababishia kuibia. Jambo la kupendeza ilikuwa ni la kawaida sana kwangu. Basi siku moja nikiwa nimetulia nyumbani kwangu nikawaza nimtafute Inayati. Inayati ni rafiki yangu huko, mtoto wa Kiarabu. Nilifungua laptop yangu nikampigia WhatsApp video call, kama alinihisi kabisa nitamtafuta. Aliwahi kupokea kuliko hata nilivyotarajia.
Mambo Ina.
Nilimuita hivyo nikijua kabisa hapendi kukatishwa jina lake.
Oh, mambo maisha.
Mimi pia nilinuna maana sipendi jina hilo, alinikomoa.
Umeanza? Hapana, wewe ndio umeanza. Niambie muuza dawa muhimu anaendeleaje?
Alinihoji kuhusu kijana mmoja hivi anauza pharmacy. Nilicheka kidogo na kisha nikamwambia,
Mbwa yule hana lolote, alikuwa ananichuna tu, kumbe kuna demu wake huyo mbaya, alafu anampelekea vitu vyangu. Siku moja nikamfumania. Nilipiga wote mtu na demu wake, na kisha mahusiano yetu yakaishia hapo hapo.
Inayati alicheka sana hadi machozi yakaweza kunimisi yakaweza kutoka. Nilijua hilo kwake, lakini nikampotezea. Maana hata mimi mwenyewe nilimisi sana Ina wangu.
Vipi kuhusu wewe Imrani wako? Ameeleweka?
Nilimhoji.
Shoga yangu wewe acha tu. Inaonekana sisi wawili hatuna bahati na mahusiano. Kama alikukuta wewe huko TZ, ndio alionikuta huko Yemen. Imrani alikuwa akinitumia tu kama kitega uchumi kwake. Na kumbe ana mpenzi wake mwingine na wameahidiana kabisa kuoana.
Kiukweli nilimwonea sana huruma. Maana kiukweli yeye alimpenda sana Imrani. Ni muda mrefu tangu tukiwa Olevo na tayari Imrani anamjua vyema. Nikisema namjua wakubwa mnaelewa.
Ila usijali, ipo siku tu atanikumbuka mbwa huyo, haina shida.
Akaniambia hivyo.
Kweli naamini hivyo, atakukumbuka. Jitu lenyewe sio hata handsome sana alafu likuulize kiasi hicho. Ila kama ni wa kwako, Ina, acha tukulia. Atabaki wa kwako, niamini mimi. Hata usipigane naye kama nilivyofanya mimi. Wabongo na Waarabu unajua kabisa tuna utofauti.
Nilimwambia maneno yale akacheka sana. Stori zilikuwa ni nyingi sana kati yangu na Inayati. Mwisho nikamweleza kuwa sasa nahitaji kazi. Nilipomwambia hivyo alifurahi sana na hakuweza kuchelewa, akaniambia,
Jibu nitakupatia wiki ijayo, ila jitahidi fanya maandalizi mapema tu.
Namwamini sana Inayati. Kwa hiyo naamini kazi yangu ipo nje nje. Ndani ya wiki moja niliendelea na mambo yangu huku nikisubiri majibu kuweza kutoka kwa Inayati. Siku ya Jumamosi nakumbuka niliweza kusogea tena katika laptop yangu haraka nikamtafuta. Kama kawaida yake, alipokea haraka sana. Ni kama vile alikuwa ananisubiri.
Ina, ndiyo Mai, nimekusubiri hapa nusu saa nzima nikiwaza nikupigie, ila haupo online. Nikaendelea kusubiri. Pole mwaya,
nilimwambia.
Usijali. Sasa mpenzi, umesikia? Hapa umepata kazi sehemu tatu, Dar es Salaam, Moshi pamoja na Arusha. Kitengo chako ni kile kile HR. Mshahara wako kwa mwezi ni B1 sehemu zote, milioni 1.5 kwa kila mwezi. Lakini huwezi ukaanza moja kwa moja, interview muhimu, sawa eh? Kwa hiyo basi utakuwa katika mchujo kwa muda wa miezi 6 mpaka pale utakapokuwa mzoefu. Hiyo ni kwa sababu hukuwahi hata kujitolea sehemu yoyote ile zaidi ya field tu peke yake. Umenisikia Mai? Ina, anyway, kikubwa nitafanya kazi. Hata hivyo Si unanielewa mimi mwenyewe mchapakazi? Ndio nakuelewa. Kwa hiyo basi utakonfirm mkoa gani? Dar es Salaam, Moshi ama Arusha? Ili Jumatatu uende. Ndio, kaanze kazi. Ina, mbona mapema sana? Sasa ndo hivyo.
Nilipiga hesabu za haraka haraka nyie. Mikoa yote hivyo naifahamu kwa sababu nimewahi kuishi. Lakini niishi nikiwa na Inayati, alikuwa na pesa. Sikuwa nahitaji kabisa pesa yoyote zaidi ya kuweza kumtegemea yeye. Kiukweli maisha Dar es Salaam sitayaweza. Arusha kwenyewe hapana. Kwa sababu sehemu yenyewe niliyotajiwa maisha ni ghali sana, hapana, sitaweza. Lakini Moshi kidogo na experience nayo. Nimeishi huko nikiwa chuo, nilikuwa tayari kabisa mtu mzima, kwa hiyo nitajiwekea bajeti nzuri.
Ina, mimi nimepanga nitaenda Moshi. Okay, no problem, ni wewe tu, jiandae mapema. Ngoja nifanye utaratibu upate mahali pa kuishi. No, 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 Inayati. Kwa sasa natamani kufanya baadhi ya vitu mwenyewe. Mpaka hapo. Kwa kweli nashukuru sana kiukweli. Nashukuru rafiki yangu. Wewe kwangu ni zaidi ya rafiki na ndugu.
Nilikuwa nimemwambia kauli ile akatabasamu sana. Haya bwana. Msikilizaji, siku hazigandi, Jumamosi ilikuwa. Ilibidi nimwage baba kwamba naondoka Jumapili kwenda Moshi kufanya kazi. Babangu alifurahi sana na kusikia hivyo na hakuwa na haja kabisa kuweza kunizuia kwa sababu mwenyewe alitamani hivyo. Nilijiandaa vyema kabisa, niliwasiliana na rafiki yangu mmoja hivi tuliosoma naye chuo. Lakini pia yeye tayari alikuwa na kazi huko huko Moshi. Ila yeye ni banka. Nilihitaji kabisa kufikia kwake kwa muda wa wiki moja, nitakuwa tayari nimepata chumba changu na kuweza kukaa peke yangu nianze kazi. Aliniambia nisijali, mimi na yeye hatutupani. Jumapili asubuhi na mapema hiyo niliweza kubeba begi langu na mkoba wangu baada ya kupaki vitu vyangu vyote vya muhimu. Safari ya majira ya saa 2 za usiku tayari gari iliweza kuwasili stendi. Nikachukua taxi ambayo iliweza kunifikisha Moshi Pasua. Alinipokea Maisara rafiki yangu. Alikuwa akiishi yeye pamoja na mwanae wa miaka 2 pamoja na house girl wake. Chumba kimoja alikuwa akiishi. Na mimi nilipoongezeka nikawa ni mtu wa 4, japo chumba ni kikubwa sana lakini kimebana, si unajua tena wadada kwa kuweza kupenda ufahari katika vyumba vyao. Alijaza vitu vyote chumbani. Yaani kitanda, kabati la nguo, kabati la vyombo, friji, TV, sofa mbili za kifahari. Hapana, kwa kweli usichana ni kazi mno. Pamoja na stendi ya jiko la gesi. Mambo hayakuwa mengi, nilioga na kuweza kula, tukaweza kulala. Na huko stories zikiendelea kama kawaida. Jumatatu ndo natakiwa kuweza kufika pamoja na vyeti vyangu original kazini. Hatimaye kulipambazuka, Maisara aliweza kujiandaa na mimi pia akaniambia tuweze kutoka wote. Tuliongozana yeye mwenyewe huyo akaelekea CRDB Bank. Mimi bado nikawa nanyoosha nikaendelea na safari yangu kufuata address yangu. Na hatimaye bajaji ikasimama mbele ya jengo moja refu sana. Nikamlipa pesa na kisha nikaongoza njia kuelekea ndani. Nilifika getini, mlango ukaanza kufunguliwa vizuri. Nikaingia ndani. Nilipofika ndani watu walikuwa busy sana. Yaani mtu ukimsalimia hageuki, na kama unataka kuuliza kitu utajua mwenyewe. Nikaona isiyo tabu, hii sasa kwangu ni mpya. Mara nikaona kibao cha secretary mbele yangu, nikasogea hadi kwake.
Hello, morning. Sema shida yako tafadhali.
Alijibu akiwa busy na laptop yake. Nikaona kabisa kama ananidharau vile.
Mimi naitwa Martina Lucas, ni mwajiriwa mpya katika kampuni hii. Oh, taarifa zako ninazo. Bosi amesema ukifika ongoza moja kwa moja ofisini kwake.
Alinijibu na huku akionyesha njia pamoja na maelekezo niende wapi. Nilifanya hivyo na taratibu nilitembea mpaka katika ngazi. Nilipanda ngazi mdogo mdogo mpaka ghorofa ya 3, japo miguu yangu iliweza kuchoka sana. Nilifika na kugundua kuwa Huko kuna milango mitatu tofauti na floor zingine. Nikaangalia milango, mmoja ulikuwa umeandikwa CEO, lakini mwingine uliandikwa director, na mlango mwingine ulikuwa umeandikwa Miss Tina. Na kabla sijamaliza kusoma niliitwa, ikabidi nigeuke nione nani ananiita kwa sauti nzito hivyo. Sauti ilitoka katika mlango ambao uliweza kujitenga kabisa na milango miwili iliyopo pale mbele. Na ndio nilianza kusoma kabla hata sijasoma miwili ya upande ule.
Yes.
Niliitika baada ya kugeuka, ni Mr. CEO. Yeah. Hivi niwaambie ni nani? Sijui hata naanzaje kuambia kwamba bosi wa kampuni hii ni yule kijana niliyemuibia nikiwa Mwanza. Mwenzenu mkojo unataka kutoka. Kwa mstuko wa hali ya juu kabisa niliokuwa nao. Mapigo moyo wangu tayari yashaanza kwenda mbio na hisi utachomoka. Stakabadhi zangu taratibu, kwa kuwa zilikoswa kushikiliwa vizuri, zikadondoka chini. Wakati huo yeye kuniangalia tu na huku kashikilia mlango wa ofisi yake. Nilikuwa na meza mate mfululizo ili moyo usije kuniponyoka. Lakini mwisho niliushika kabisa na mkono, maana sio kwa mapigo hayo ya kwenda kasi. Tina, kosa la kwanza, una zero confidence, aliniambia akiwa kaniangalia. Sasa jamani, ningewezaje kumwangalia usoni akati miguu yangu haikuwa hata na nguvu? Moja kwa moja nikajua kabisa hapo kazi sina. Mawazo akanipeleka mbele na nikajikuta kabisa nawaza kitakachokwenda kutokea hapo mbele kidogo. Mwizi kama wewe unawezaje kufanya kazi ofisini kwangu? Basi haraka iwezekanavyo toka nje. Nitabaki nimeganda maana miguu haina nguvu. Basi Mr. Boss atasogeza taratibu, ataanza kunisukuma ili nitoe nje, na hatimaye atanifikisha getini, na huku wafanyakazi wengine wakiniangalia. Sikiliza nikwambie, usiwahi hata kuthubutu, usijaribu kukanyaga hapa. Niliwaza wenzangu, maana ni mwizi mimi peke yangu. Usije mkosea mtu usiyemjua, hata kama unamjua usimuibie, maana mwisho wa ubaya ni aibu. Basi leo mimi ndio amenikuta. Miss Tina, nakusubiri ndani, aliniambia. Nikastuka, nikihisi hatari kabisa, na kuya mwenyewe akiingia ndani. Aliinama taratibu, nikiwa siamini kabisa kama nitapata kazi au ndo nakwenda kulipishwa vitu vyake. Na hatimaye niliokota stakabadhi zangu na kuanza kusogelea mlango. Niliufikia nikishika kitasa ili niweze kuingia. Ile nashika kitasa, mlango ukaweza kufungua na piga jicho mbele yangu. Toba rabi. Mr. Boss huyo ndo kafungua mlango na yupo mlangoni. Alinionyesha njia, nikatangulia kuweza kuingia nikiangalia mbele. Sikutaka kabisa kukutanisha naye macho. Jamani, ofisi yake hata sikutambua inafananaje. Kikubwa niliona sofa mbele yangu. Nikakaa kabla hata bosi hajakaa. Alifika na kuweza kuniambia, karibu sofa. Taratibu akasogea katika kiti chake akabaki amesimama. Unakaa kabla hujaruhusiwa. Second mistake. Discipline zero. Aliongea vile. Oh my God, nafa mie, sina kazi. Hata hivyo kuanzia namuona tu. Niliinuka ili nipewe ruksa, akaniambia kaa tu. Kiukweli alikuwa na makusudi sana jamani. Na yeye mwenyewe pia akaweza kuketi katika kiti chake na kisha akaniomba stakabadhi zangu nikampatia.
Alizikagua nikawa namuibia ibia tu. Jinsi gani alivyokuwa akitabasamu kijana yule. Ilikuwa ni baada ya kujihakikishia kwamba ni zenyewe kabisa alizokuwa ametumiwa awali. Alitabasamu nikaona hilo. Akawa anageuka haraka haraka nikainama chini. Okay. Sikia nikwambie. Niliweza kupita dokumenti zako toka wiki moja iliweza kupita. Na nilijidhihirisha na wewe. Na japo kitu kimoja tu, hukuwahi ku volunteers sehemu yoyote ile. Na upo vizuri mno. Licha ya hivyo, kama ungeomba kazi popote pale ungepata. Sasa sijui ni kwa nini haukufanya hivyo kabla. Alinihoji. Sasa naanzaje kumjibu ili kwamba sikutaka mwenyewe? Kwa sababu zangu binafsi zilikuwa. Na kingine hata salamu sikumpatia, naogopa tayari. Jamani, uzi mbaya mimi aibu. Nikuuliza tu kwa sababu dokumenti zako zipo vizuri sana. Kwa hiyo hata usisituke. Lakini wakati akiwa anazungumza hivyo, miguu yangu ilianza kucheza, ishara ya mkojo unatamani kutoboa kibofu penyewe. Sikiza Tina, nenda washroom kwanza, alafu urejee. Aliniambia akinionyeshea kijilango kidogo kile ambacho kilikuwa ni ndani ya ofisi yake. Mjinga mimi hata sikuona mwanzo. Bila sharti niliinuka haraka haraka, maana kweli nilibanwa na mkojo mpaka katika ule mlango. Lakini nilishangaa kwa nini yeye alinigundua. Nilifungua mlango nikaingia washroom. Huko nilishusha pumzi kwanza nikiwa natoa kabisa haja ndogo, siamini kama ni mimi, sina bahati kabisa hivyo. Nikajuta kuchagua Moshi. Bora ningelichagua Arusha ama Dar es Salaam. Lakini vipi kama na wao nimewahi waibia? Nikiwa washroom nilisikia sauti. Sauti ile kama vile mlango unagongwa kwa nje. Nikastuka maana nimemaliza muda mwingi sana huko. Haraka sana nilitoka washroom na kumkuta amekaa katika kiti bado anasoma stakabadhi zangu, na kisha kanipatia mkataba ni usome. Nilimwangalia, nilitamani kabisa nimuulize kama anausomea wapi. Kama vile nilitambua kwamba mimi naogopa. Kasome popote pale utakapohitaji, lakini isizidi nusu saa ukiwa umerejea hapa. Nikashindwa kuinuka maana kwanza mimi ni mgeni. Akaniuliza, wewe kwani ni bubu? Basi hapo ndo nikajua bosi anazungumza sana. Ina maana akumbuke siku ile nilimwomba msaada nilikuwa nazungumza ama kanisahau.
Hapana, mimi sio bubu.
Ah, okay, nilijua ni bubu. Maana tangu umefika humu ndani upo kimya tu. Nazungumza mwenyewe. Okay. Mimi natoka kidogo narejea. Ikiwa kama nusu saa hivi nikuta umemaliza kusoma na kuelewa mkataba mzima. Unahitaji nini kama umekubaliana nao? Sawa? Alizungumza na kisha kainuka na kutoka. Jamani, huyu kaka japo mimi namuogopa ila ni mzuri hatari. Ni mzuri kabisa, sijawahi kuona, alafu ananukia. Acha tu. Nilikuwa namwangalia akiondoka, mwisho nikastukiwa kabisa na mlio wa simu yake ambaye aliitoa mfukoni na kuweza kupokea, na kisha akatoka akaniachia humo humo ndani. Nilishusha pumzi ndefu baada ya bosi kuweza kutoka nje. Badala ya kusoma mkataba, si nikaanza kuitalia ofisi yake. Kiukweli jamani, ni nzuri mno. Yaani nzuri, alafu inanukia vizuri. Nikasogea hadi dirishani kwake nikasimama kabisa, huku nikiwa naangalia watu waliopo nje. Kwa chini nikamwona kabisa akiwa anazungumza na simu bado. Kiukweli huyu kijana ni mzuri sana nyie. Ila sasa hata kuzungumza naye tusiwezi. Nikaona amekata simu na kuanza kurejea ndani bado. Haraka niliwahi katika sofa na kuanza kusoma mkataba wangu.
Nilisoma makaratasi mengi sana haraka haraka na kisha bila hata kuelewa vizuri. Mlango ukafunguliwa akaingia. Vipi binti, umemaliza? Umemaliza? Ama hujamaliza?
Ndiyo bosi, nimemaliza.
Oh, wow, upo vizuri. Umetumia dakika 20 tu. Nikajua hata nusu saa imefika. Ona sasa, nimejichanganya mwenyewe. Umeelewa?
Ndiyo bosi.
Na umeweza kukubaliana nao?
Yeah, ndiyo bosi.
Alitabasamu na kisha akanipatia peni niweze kusaini. Nye. Ujinga huu ningeujua bora hata ningesoma tu nikasaini. Mkataba ambao sijausoma vizuri nimeujutia. Na kisha kaingia bidada fulani hivi mle ndani. Ni mtu mzima kidogo kuliko hata mimi. Miss Lina, huyo binti anaitwa Tina. Atakuwa hapa chini yako kwa muda wa miezi kadhaa tu. Lakini vile vile baadaye kidogo atakabidhiwa kitengo chake. Nadhani utakuwa umenielewa. Ilikuwa ni sauti ya boss.
Sawa bosi.
Lina aliweza kujibu na kisha nikaambiwa nimfuate. Nilimfuata Lina nyuma nyuma bila hata kumwaga bosi. Nilitoka nje ya ofisi ili niweze kupumua taratibu. Niliongoza njia mwenyewe mpaka ofisini kwa Lina.
Unaitwa nani? Naitwa Tina.
Nilimjibu kwa uchangamfu hali ya juu sana, nikiwa siamini kabisa kama nimepata kazi. Nikiwa mbele ya meza ya Lina ilikuwa imeandikwa Paulina Joseph HRM. Nilitabasamu kwa sababu nakwenda kufanya kazi ambayo naifahamu na nimeisomea. Taratibu kazi ilianza na huku akinipa maelekezo kadha wa kadha. Kwa kweli mimi kichwa changu chepesi mno japo ni mchachari sana, lakini kwa kazi tu nipo vizuri na akili zangu zinachaji mno. Majira ya saa 4 Lina aliniambia tufuatane ili nipate chai, maana baada ya chai nitakuwa peke yangu ofisini, na watu huwa waingiliani ofisini ovyo kwa sababu ya ubize. Kweli nilifuatana naye, tulipata chai. Nilitoka Mwanza nikiwa kabisa na akiba ya kutosha kama 750,000 hivi. Hiyo nusu sasa ndio ambao nilikuwa nimeimega siku ya kwanza kuja nayo kazini. Chai iliweza kuletwa. Lina aliagiza chai ya kiwango cha juu kabisa, mimi nikashindwa kuagiza chai nzuri na kuhofia kabisa bei yake. Hivyo nikaagiza kawaida tu ili nisijetozwa bei kubwa. Baada ya kunywa chai, Lina akaniambia tuweze kuondoka. Nikashangaa sana, maana hatujalipa pesa.
Hatulipi mrembo, this gift belong to the company. So tunatumia chochote kile without any charge.
Nilichoka. Yaani nimejinyima na kumbe vitu vyenyewe ni bure tu. Sikuwa na namna, ilibidi tufuatane tu kuondoka pale ofisini. Tulipofika ofisini akaniambia anakwenda katika kikao, hivyo basi nimalize kazi zilizopo pale. Nikamwambia sawa. Nilifanya kazi mpaka majira saa 10:30 jioni. Lina hakuweza kuonekana. Na tayari njaa ilishaniponda. Wakati huo nilitamani kabisa misosi aliyokuwa anatumia Lina muda ule wa chai. Ila mimi ndo kwanza nilikuwa mgeni, nisingeweza kwenda popote pale. Nilimaliza kazi zote nilizokuwa nimeachiwa na Lina. Mara nikajiegesha katika meza. Wenzangu, mkumbuke mkataba sikusoma vizuri eh? Kwa hiyo hata masaa ya kuweza kuondokea kazini mimi siyafahamu, niliuchapa usingizi. Na kuja kustuka.
Mama yangu, ofisi nzima nahisi nimebaki mwenyewe tu.
Niliufunga mlango wa ofisi na kuanza kunyata ili nijue kama kuna watu. Nilipoiangalia simu yangu saa ilikuwa inasoma ni majira saa 12:30 za jioni. Tayari usiku ulikuwa umeshaanza kuingia, nikiwa kabisa nzurura nzurura. Maana sisi tupo ghorofa ya pili ujue. Nilisikia sauti ya nyayo za watu ikitembea, nikawa nimeogopa mno.
Ikabidi nisogee mahali nyayo zinatokea. Sina bahati, mimi ni boss. Nilikimbia mbio mpaka ofisini kwetu. Nilivyokuwa mjinga sikutambua kama ni viatu vyangu vimepiga kelele. Kwa hiyo basi kanisikia. Nilipofika ofisini nilikaa vyema kabisa katika sofa nikaanza kuhema. Siamini kama ni yeye, alafu watu wameisha. Mara kwenye kioo cha mlango nikaona kama kuna mtu anakuja eneo langu. Haraka sana nikaruka na kuweza kuingia chini ya meza. Nipo chini ya meza lakini nachungulia. Ni bosi ndo kaingia ofisini kwetu. Alipoweza kuingia kaangazangaza, hakuweza kuona mtu. Nikafumba macho kuweza kumshukuru Mungu nikijua ataondoka zake. Lakini nikiwa namshukuru Mungu nikaulizwa swali. Hello, unahisi baridi? Nilistuka. Maana bosi alikuwa amekaa karibu yangu kabisa na huku akiwa ananiangalia. Ni jinsi gani mwanamke nilivyokuwa nikihema juu juu na kuweza kumwogopa.
Bosi, hapana, sina baridi.
Nilizungumza na huku nikiinuka, nikajigonga katika meza. Nililia kwa maumivu. Sorry. Sorry. Upo sawa kwenye maisha? Alijuaje kama mimi naitwa Maisha? Nilibaki namwangalia na huku akinitoa chini ya meza akiwa amenishika mkono na kichwani kinipapasa kisa maumivu yangu. Alinikalisha kwenye sofa na huku akizidi kunipapasa kichwani. Nilipata tabu mwenzenu, nikafumba macho yangu akiwa kanikazia kwake. Nahisi alikuwa akijiuliza, imekuwaje mwizi kama mimi najifanya mwoga na asiye na hatia kiasi hicho? Au amesahau? Maana kajikausha kama sikumuibia hivi. Anyway, yupo mbele yangu sasa. Natakiwa mimi kuondoka. Taratibu nilifungua macho yangu na kukuta bado kaniangalia. Mapigo moyo wangu basi yakaanza kwenda mbio.
Niko sawa boss.
Nilimwambia hivyo. Hata mimi naona uko sawa. Kwa nini hujaondoka mpaka sasa? Alizungumza akiwa kaniangalia machoni. Nilikuwa na aibu kiasi kwamba nilishindwa kabisa kuyazuia macho yangu yaliyokuwa yakishindikana kwa aibu. Nikitaka yasiweze kumwangalia na nishinda nguvu yanamwangalia tu. Nikinamisha yenyewe anainuka. Yataniua.
Bahati mbaya. Nilipitiwa tu japo usingizi. Ila sasa nimeamka naweza kuondoka bosi.
Okay, sawa. Unaweza kwenda Miss Tina. Alinijibu na kisha kainuka na kuweza kutoka nje ofisi yetu. Nilibaki kumwangalia nyuma tu mzee baba alivyokuwa anaishia. Nilijikuta napata ujasiri wa 100% akiwa mbali, tofauti akiwa karibu kuwa na 1% tu. Usinicheke tafadhali. Ni kawaida. Hata hivyo mimi ni binti mtata, kwa hiyo mambo ya msisimko kwa wanaume hata sikuwa nayo. Isitoshe umewahi kumuibia bosi wako kama mimi hapa wewe. Kama hujawahi alafu unanicheka, asa uje uthubutu siku moja kama unajiamini. Haya bwana. Baada ya bosi kuweza kutoka nje, nilikusanya simu yangu na leso nikaweka katika pochi. Na kisha nikainuka kufungua mlango. Baada ya kuweka mambo yangu sawa, nikatoka nje. Taratibu nikaanza kuteremka ngazi kwenye floor ya chini. Nilipofika nje niliona gari moja ikiishia na hata sikufahamu ni nani. Na kisha huyo mpaka barabarani mimi nikaondoka. Moshi sio mgeni, ni mwenyeji na nimesoma chuo miaka 3. Kwa hiyo nimezurura sana napajua. Ikabidi nitembee muda mrefu sana tukiwa barabarani, sina hata mpango wa kuweza kupanda bajaji wala pikipiki karibu. Basi nilipofika mbele ndipo nikaamua kuipungia bajaji mkono, ikaweza kusimama, nikawa nimepanda. Unashuka Soweto dada? Mwenye bajaji aliweza kunihoji.
Hapana, nipeleke Pasua.
Mimi siendi Pasua. Ruti yangu sio hiyo. Ruti yangu mimi naishia Memorial Soweto.
Sasa mbona kama hukusema wakati mimi napanda? Haya basi nishushe sasa.
Nilimwambia kwa sababu nilielewa vizuri anataka kunipiga cha juu. Asingeweza kukubali kiurahisi kwa sababu alikuwa tayari ameshanisogeza mbele sana. Hapana sister, inabidi tuongeze hata buku ya 2000 au vipi?
Yaani umenitoa hapo tu? Hata mguuni bado tayari unataka nikupe 2000. Una wazimu wewe? Mimi sio mgeni, nishushe. Nishushe nitembee nakwambia mpaka stendi nipande daladala nishushiwe pasua. Mimi mwenyewe ni Mchaga kama wewe ujue.
Nilimwambia kwa sababu alitaka kunizoea. Basi sister, usiwe mkali kiasi hicho. Dada, umetoka katika ofisi nzuri vile eh? Alafu shindo kabisa kuniongezea hilo buku jamani. Acha zako basi sister. Mwendesha bajaji aliweza kuzungumza kauli ile.
Okay sawa, nipeleke mpaka nyumbani kabisa, nitakupa buku 2. Lakini sharti hakuna kuingia abiria mwingine zaidi yangu mimi.
Ah, dada. Basi tukiwa tunabishana, kuna gari liliweza kusimama kando na kumpigia dereva huyo honi. Dada, mimi ni mtu mzito. Una bahati kwanza kupanda bajaji yangu. Watu wa heshima zao wananiomba msaada. Alizungumza na huku akiegesha bajaji kando. Lakini pia aliniacha nikijua kwamba haraka atarejea tuendelee na safari. Baada ya nusu saa na dakika pia akaweza kurejea na kuniambia habari zilizokuwa za kushangaza. Sister, samani. Sikutoi hata 50 yako mbovu. Naomba nigeuze nikachukue mgonjwa nimlete hapa Mawenzi. Nataka nikamlete hapa hospitali tafadhali, haraka sana. Aliniambia nikabaki kumshangaa.
Kwa hiyo nianze tena kutembea? Eh? Wenyani huyo mwenye gari kakupa nini?
Nilizungumza nikiwa nimempiga kabelo ya shingo. Hapana sister, imetokea tu. Ni emergency. Lakini sio kusudio. Kama vipi tafuta bajaji tu nyingine. Hata hivyo ulisema kuwa unaweza kutembea mpaka Mbuyuni kwa regi pale. Sasa wewe shuka tu. Niligoma kushuka tukabaki kuzozana, mara honi yenye gari ikaweza tena kusikika. Tafadhali sister, teremka basi. Alinivuta nje nikawa sina ujanja. Haraka nikafahamu hapa huyu mwenye renji atakuwa anahusika kabisa na mimi kuweza kuachwa barabarani. Dereva wa bajaji akawasha bajaji yake huyo akaondoka. Sasa kifuatacho kwangu ni nini? Na tayari ni usiku umeweza kuingia, ni saa 1 za usiku. Nikiwa nakodoa macho pale, honi kwenye gari ikaanza tena kusikika. Nilifahamu fika huyo ni Fataki ndo chanzo chake. Nikampuza na kuanza kutembea kwa hasira kuweza kutafuta bajaji. Akawa ananifuata. Wala hata kiukweli sikumjali. Na ndo kwanza nilikaza mwendo akazidi kabisa kunifuata. Bahati kulikuwa na kichochoro kando ya barabara, nikakatiza na kujibana hapo. Afadhali kiukweli ilikuwa, maana aliweza kuondoka zake. Alipoondoka nilitoka vichochoroni nikapanda bajaji nyingine iliyokatiza majira saa 2 kasorobo hivi, na ndo nilikuwa naingia ndani kwa rafiki yangu Maisara.
Tina, umechelewa shoga yangu, kulikoni? Kuna usalama huko utokako? Na siku yako ya kwanza kazini? Ndiyo shoga yangu, ni siku ya kwanza, lakini siku yangu ni salama tu. Lakini kiasi chake siku yangu leo imejaa balaa.
Nilizungumza na huku nikiwa najiandaa kabisa kwenda kuoga.
Balaa gani tena? Pole jamani shoga yangu.
Alizungumza, mimi niliweza kumaliza kuoga na kuweza kuvaa nguo za kuweza kulalia, na huku nikijiuliza kuhusu chakula.
Mami, chakula kipo tayari, jiandae mwenyewe ule. Sunu na Sofia ameshalala tayari.
Aliniambia na huku akibadili chaneli katika runinga.
Usijali. Hata hivyo wanao wanawahi sana kulala eh. Lazima awahi kulala. Sofia akimaliza tu kazi zake asubuhi huwa anashinda kutwa nzima akiangalia series. Kwa hivyo lazima macho yake achoke. Ni kweli kabisa shoga yangu. Najiuliza sijui hata nichague mtaa gani wa kuishi. Sitamani kuishi sehemu yoyote yenye makelele kama hii.
Yani sitamani kweli.
Nilizungumza na huku nikiwa nakula chakula.
Tina wewe naye wewe kwa kujua. Mimi haiwezekani bwana. Lazima kuna namna. Imekuwaje ghafla eti ukachukia sehemu ya makelele Tina, mimi ninavyokujua wewe? Shoga yangu, maisha yanabadilika rafiki yangu.
Nilimwambia na kuendelea kula nikiwa napiga story. Baada ya muda nikashangaa mwenzangu hanijibu, nikajiuliza shida ni nini? Kumbe kuchapa usingizi. Utazani ana siku 8 hajaweza kulala. Nilimwamsha akaenda kulala. Nilifungua laptop yangu niweze kuangalia ni nyumba gani inanifaa kukaa baada ya kuweza kutumia picha na dalali. Niliangalia mitaa yote niliyokuwa nahitaji, nikawa nimependelea kuishi Rau. Nilimtafuta dalali nilikuwa namfahamu, tukaanza kuchati WhatsApp. Hapo akanipa maelekezo ya chumba pamoja na pesa niliyokuwa natakiwa kutanguliza kwa muda wa miezi 3. Ilikuwa ni 150,000. Okay, hata hivyo nilifahamu na nilijua hilo. Ina maana 200,000 na hela ya dalali pia. Nilipitiwa na usingizi nikawa nimelala. Asubuhi tuliamka kama kawaida, maandalizi ya kwenda kazini, na kisha tukaenda kazini baada ya masiara kuweza kuteremka na kwenda bank. Mimi nikaendelea na safari mpaka kazini kwangu. Nilifika na kusalimiana na baadhi ya wafanyakazi. Siku hiyo mambo yalikuwa tofauti, maana waliitikia salamu yangu na kuweza kunichangamkia japo walikuwa busy bado. Nilipendezwa nao siku hiyo kiukweli. Na kisha nikaelekea ofisini kwetu nikamkuta Lina akiwa busy.
Habari za asubuhi Belina.
Niliweza kumsalimia akaitikia kwa bashasha mno.
Oh, Tina, ni njema tu.
Nikaona ameipenda hiyo salamu kuliko hata ningetoa ile shikamo yangu. Aliendelea kunielekeza kipi nifanye ili vizuri zaidi. Ni katika kazi nami nikazidi kabisa kuimarika kila itwapo leo. Kweli alikuwa ni mkufunzi mzuri nikiwa katika mchujo wa miezi 6. Natakiwa kufahamu kila jambo. Majira ya saa 4 tuliweza kutoka na kwenda kupata chai. Nilikunywa na kuweza kula siku hiyo kama sili tena. Si niliambiwa ni bure. Mpaka Lina akawa amenicheka. Baadaye tulirejea na kuweza kuendelea na kazi. Mara Lina naye mwenyewe maksudi akaniita.
Miss Tina, peleka bahasha hizi kwa bosi. Ona sasa, ukienda huko ujitulize na uwe makini sana. Bosi ni mkali sana. Huoni kila mmoja hapo ofisini anafanya kazi kwa ubize, ni kwa sababu bosi hataki utani kazini. Hivyo basi unafaa kuwa na adabu kubwa tu. Sawa eh?
Nawezaje kwenda sasa? Hapana, udada jamani.
Lakini Miss Lina, mi bado ni mgeni. Na ndo kwanza nipo katika interview. Nawezaje kumpelekea bosi chochote kile? Sikiza nikwambie, Tina, hiyo nayo ni sehemu ya mchujo. Wahi mapema sana.
Nitafanya nini mimi? Nilibeba bahasha hizo mbili kama nilivyokuwa nimekabidhiwa, na taratibu nikaanza kuongoza njia kuelekea floor ya juu sana. Wakati naenda, nilipishana na mwanamume mmoja hivi, mtu mzima mweusi lakini ni mzuri. Inaonekana alikuwa ni moto enzi za ujana wake. Nilisoma baji katika mfuko wa shati lake nikagundua kwamba ni director wa kampuni hiyo. Nilitoa heshima zangu akaitikia na kuweza kusema, "Oh, karibu kwa mara nyingine zaidi." Nilihisi faraja moyoni na kisha nikaendelea na safari yangu. Nilifika kwenye mlango wa boss. Nikakumbuka Miss Lina aliniambia nitumie kitambulisho changu. Nikatoa kitambulisho nikaweka mlangoni pale, nikapata ruksa kuweza kuingia. Niliingia kimya na kwa utulivu kabisa. Mara hii uoga uliweza kupungua kidogo, japo nilikuwa muoga bado. Nikainamisha kichwa changu kwa heshima na taadhima. Naam, nakusikiliza. Mara hii boss alikuwa serious kidogo tofauti na jana. Nikatoa bahasha na kuweza kumuonyeshea kwa unyenyekevu mkubwa.
Miss Lina ameniagiza nilete bahasha boss.
Okay, sawa. Unaweza kwenda. Alinijibu bila hata kunitazama usoni.
Niliogopa kidogo na kisha nikaondoka taratibu mpaka mlangoni nikatoka nje. Nilipata kurejea ofisini kwangu nikiwa kabisa na tafakari muonekano wa bosi asiyekuwa kabisa anatabirika kwa kila hali ama kwa kila siku. Siku ya jana alionekana ni mtu kabisa alikuwa ananijali na kuweza kutamani kuwa karibu na mimi, lakini leo yupo serious. Kazi ziliendelea na baadaye tulitoka kuweza kula chakula cha mchana, na huku nikakutana na mwanadada mmoja pia anafanya kazi kitengo cha uhasibu.
Naitwa Grace Limo,
aliongea na kunipatia mkono, yani kama salamu.
Naitwa Martina Lucas.
Nilijitambulisha hapo, nilifurahi kuwa karibu nao siku hiyo. Baada ya chakula na soga za hapa na pale, tukaondoka zetu kuweza kurejea kazini. Wakati tunarudi ofisini, nikaona rangi halisi ya Mr. Boss. Kumbe ni mkali. Alikuwa akimfukia meneja na kumtupia makablasha fulani hivi pasipo hata kujali umri wake mbele za watu. Meneja na utu uzima wake akampigia magoti na kuweza kumwomba msamaha mbele ya vijana wadogo kama sisi. Kweli pesa hizi. Hali hiyo ikanifanya nimkumbuke sana baba yangu Mzee Lucas. Hakuwahi kabisa kuwa mnyenyekevu katika uonevu, na hata kama akiwa na makosa yeye. Kama kuna watu wanaweza kuitwa masikini jeuri, basi ni baba yangu Mzee Lucas. Boss, tafadhali nisamehe na kuhakikishia haitaweza kujirudia tena siku kama hii. Haitaweza kujirudia mara nyingine. Nitakuwa makini sana boss. Nitaongeza umakini wangu katika kazi, alizungumza meneja yule. Sikiliza, nakupa nafasi ya pili na ya mwisho. Ndani ya masaa 3 hii kazi iwe imekamilika. Nimeeleweka? Bosi yule alijibu kwa hasira sana, akageuza shingo yake akatuona sisi watatu tuliokuwa tumesimama mbali kidogo. Tulihofia kuingia akiwa katika mzozo pamoja na meneja hadi amalize. Na nyinyi mnasubiri nini hapo? Alipozungumza hivyo, kiukweli tulistuka wote watatu. Haraka tukapita kutafuta lift kuelekea juu. Siku nilimwogopa sana huyo kijana, nilishindwa kabisa kutafsiri sura yake vizuri. Niweke katika mfumo gani? Maana kama ni uzuri ni mzuri kweli, lakini sasa ana ukali. Na ukali wake uliyafanya macho yake kuwa mekundu kama alivyokuwa chui kaona windo. Mishipa kichwa chake iliweza kusimama kana kwamba angekuwa kabisa na makucha marefu angeweza hata kumrarua mtu. Kazi ziliendelea majira saa 10:30. Watu walianza kuondoka kazini baada ya kusaini. Mimi pia niliweza kusaini nikiongozana na Lina ambaye tulipofika nje aliniaga na kuweza kuingia katika gari yake. Baadhi ya wafanyakazi waliokuwa wanafanya kazi kwa muda wa miaka 5 na kuendelea waliondoka na gari zao, huku wengine wa muda mfupi kama mimi usafiri wetu ulikuwa ni miguu. Siku hiyo ilikuwa ni mapema sana, kwa hiyo niliona basi ni bora nikaangalia kile chumba ambacho mpango wa kuhamia Jumamosi ya wiki hii nilikuwa nikiutafuta. Nilifanya hivyo. Nilienda kukikagua nikiwa kabisa nimeongozana na dalali pamoja na mwenye nyumba aliyekuja kunitambua mpangaji wake mpya.
Karibu sana dada,
aliniambia mama yule mwenye nyumba.
Asante,
nilijibu baada ya kuweza kuidhirisha kuwa kila kitu ni kizuri na salama kwangu mimi. Ni saa 1:30 sasa nikiwa nyumbani kwa Maisara namsaidia kufua nguo, huku yeye akiwa anapika chakula cha usiku. Tulimpumzisha Sophie ambaye muda wote alikuwa busy na kazi za hapo nyumbani.
Nasikia bosi wako ni mtoto wa bilionea mmoja hivi hapa Tanzania na mama yake ni Mnyaru.
Nilistuka na sikuwa na habari kama hizo.
Wewe, hizo habari umezipata wapi kwani?
Ilibidi nihoji.
Muda mimi nashuka bajaji na kuingia kazini, kuna kijana alivutiwa na wewe. Nikamwambia hakuwezi. Baada ya kumdanganya unatoka kimapenzi na bosi wa kampuni ya SM International. We mpumbavu. Mahusiano na bosi una akili kweli jamani? Sikiza nikwambie, mimi sikutaka kuzoee. Mtu mwenyewe muuni vile. Alafu ndo aanze kabisa kunielekeza sasa kuhusu bosi wako. Kuanzia kuzaliwa kwake na namna alivyo.
Sikuamini sasa shogangu. Pale kupata kazi sio rahisi kama unavyofikiria. Najua tu utakuwa umefanyiwa connection na Inayati. Ndio nimekuuliza kama unamjua hata kidogo. Aka, mimi niliomba kazi muda mrefu tu nikawa sijajibiwa majibu yangu. Ni mpaka nilijikuta kabisa mimi nimesahau. Na siku moja nilikuwa nyumbani nikapigwa simu. Ila sikuomba hapo tu. Hamna, niliomba sehemu nyingi tu. Nilikaushiwa karibu miezi 8 shogangu. Ila sasa ndo nimepata kazi. Kwa hiyo sijui chochote kuhusu bosi. Tafadhali.
Niliweza kujitetea japo ilikuwa ni uongo kiukweli. Aliniangalia bila imani, maana anajua vyema na moyo wake uliweza kumhakikishia kabisa nimefanyiwa mpango na Inayati. Hata hivyo sio lazima nijielezee kila kitu. Muda wa kulala uliweza kufika tukawasili kulala. Kesho yake asubuhi kama kawaida niliweza kuamka na kuelekea kazini. Wakati huu siku zilizidi kabisa kusogea, nikawa kabisa nikitoka kazini napita sokoni nafanya manunuzi kidogo. Ni kwa ajili ya nyumbani kwangu. Si mnajua tena weekend ninatakiwa kuhamia. Nilinunua kitanda kidogo hicho ambacho kilikuwa ni cha kichoyo kabisa, 4 kwa 6. Mgeni ukija kama huwezi mapambano, utalala chini. Utaweka godoro lako tu na maisha mengine yataendelea. Lakini nikajichanga tena nikanunua sofa. Sofa lenyewe kalikuwa kamoja tu, ambapo mtu wanakaa mtu mbili, nilikuwa namaanisha. Nikanunua jiko pamoja na stendi yake, si unajua tena msosi kwanza. Nikanunua kabati dogodogo kwa ajili ya vyombo pamoja na vyombo vichache tu. Sikuwaza kuhusu kabati la nguo, maana akiba yangu ilibaki ndogo, isingenitosha mpaka mwisho wa mwezi kuweza kupokea mshahara wangu. Kwa hiyo vitu vidogo katika nyumba yangu viliweza kupendeza. Hata hivyo sifikirii tena kuweka vitu sana. Naishi tu mwenyewe. Basi msikilizaji, hatimaye siku ya Ijumaa niliwahi kabisa kufika kazini siku hiyo. Nilikuwa na furaha maana kesho yake ni Jumamosi nitahamia kwangu. Sitahitaji tena usumbufu na masuala ya maisara kuhusu bosi wangu ambaye hata mimi mwenyewe namuogopa. Kulikuwa na utulivu wa kutosha maana watu hawakuwa kabisa wamewasili kazini zaidi ya walinzi waliokuwa kabisa wakibadilisha shifti. Nilisalimiana nao na kisha huyo nikatangulia kuweza kuingia ndani. Nilifika na kuanza kurekebisha mabaki yangu ya kazi yaliyokuwa yameachwa jana yake, na kisha nikaanza kazi mpya. Punde tu mlango ukafunguliwa nikijua atakuwa Lina.
Nimewahi sana leo.
Nilizungumza bila hata kutazama ni nani ambaye nilikuwa nazungumza naye. Mara sauti ya kiume ikaweza kutokea mbele yangu ikasikika na kuweza kunistua. Ndio, kwani unaweza kuniambia kwamba ulilaza kiporo cha kazi? Ilikuwa ni sauti ya boss. Alikuwa amesimama mbele ya meza yangu akiwa kabisa kashikilia kikombe, lakini vilikuwa kumbe vikombe viwili vya kahawa. Taratibu na kwa aibu nikainua macho yangu nikaweza kumtazama na huku nikijiandaa kabisa kuinuka. No, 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 please kaa hapo. Aliniambia nikabaki nimeganda, yani kama ni mtu aliyekuwa amekaa, lakini mimi nimesimama.
Bosi, shikamoo.
Nilimsalimia hivyo tofauti na siku zote. Njema, alinijibu. Sikuona ajabu sana kwa sababu ya umri wake na wa kwangu hajanizidi sana mpaka niweze kumpa shikamoo yangu. Sema tu msikilizaji, ni uoga wangu ndo ambao umeniponza. Kahawa hii. Alinipatia kikombe cha kahawa, nilikuwa naogopa sana kuweza kupokea, lakini alinikazia isitoshe tu ni bosi wangu, naanzaje sasa kukataa? Nikanyoosha mkono wangu kwa heshima na taadhima ili niweze kupokea. Akazuia kabla ya kuweza kuniambia, huwezi kunywa kahawa ukiwa ume concentrate na kazi. Come on, ukae huko, aliniambia baada ya kuweka kahawa katika meza ndogo iliyokuwa imeambatana na sofa. Nikiwa bado nimesimama, akainua mkono wake na kunishika mkono wangu ili anisogeze katika sofa nipate kahawa naye.
Kwangu mimi alikuwa kama maluelue. Siamini kama ni kweli natakiwa kunywa kahawa niliyoletewa na bosi wangu mwenyewe. Nilitamani kuyafuta macho yangu na vidole ili kama nimelala basi niache kuota. Hautaki kunywa kahawa na mimi? Alinihoji bila hata kufikiria. Na tena ilikuwa ni vyema kwa haraka sana nikamjibu,
nataka.
Nilimwangalia machoni akatabasamu. Aya, anatabasamu vizuri. Tabasamu lake ni zuri kiukweli. Tabasamu lake lilifanya uso wangu kuweza kuwaka kwa hisia kali. Yaani nikablush. Mashavu yangu yakawa mekundu, natamani kabisa kujizuia lakini wapi. Wakati huo bado kaniangalia katika meza, hatujaweza kukaa bado. Hatujaketi kuanza kunywa kahawa. Mbona hivyo? Una blush, unawaza nini? Alinihoji. Nilipata mstuko tumboni, nikatamani kabisa nidumbukie katika ardhi niweze kujificha. Bwana we, keti tunywe kahawa. Aliniketisha katika sofa na kuweza kuinua kikombe akanikabidhi. Wakati ananikabidhi kikombe, mara mlango ukaweza kufunguliwa, Grace na Lina wakaweza kuingia. Yaani ghafla ile nikajikuta kabisa na mwaga kahawa nilipokea punde katika mkono wa bosi wangu na kumwaga kwenye suti nzuri ya kijivu na suti ya gharama sana aliyokuwa ameivaa bosi wangu. Nilipata mstuko mara mbili, huku Lina na Grace wakiwa kabisa hawaamini kama mimi nilikuwa napewa kahawa na bosi. Kiroho cha wivu kiliweza kuwajaa wale.
Bosi, samahani, sikukusudia, ni bahati mbaya tu, tafadhali nakuomba nisamehe bosi.
Niliweza kumwambia na huko nikiwa kabisa nashindwa kumgusa katika suti yake nzuri na ya gharama kwa mikono yangu ya kimasikini.
Bosi, pole, msamehe Miss Tina. Si unajua ni mgeni na ugeni wake unachangia.
Ilikuwa ni sauti ya Lina kwa upole kabisa na kuweza kujibaragusa kwa bosi. It's okay. Kama hivyo mmeingia ghafla tu ndio maana amesuka. Usijali Miss Tina. Haikuwa riziki kupata kahawa pamoja leo. Next time. Alizungumza na kuweza kuinuka akiwa kabisa ameloa na kahawa katika suruali yake na kisha akaondoka. Shida ikabaki kwangu na hawa viumbe waliopo mbele yangu. Waliniangalia kwa macho fulani hivi ambayo sijawahi kabisa kuwaona.
Mungu wangu, leo ndo kwanza siku ya 5, tayari umetengeneza mlango wa maadui.
Nilizungumza kimoyomoyo na kuweza kuketi baada ya kuweza kusalimiana nao. Grace Limo alichukua alichokuja kuchukua na kisha kuweza kutoka nje ya ofisi yetu.
Imekuwaje ukawa na ukaribu na huyo bosi, Miss Tina?
Alinihoji Lina baada ya Grace kuweza kuondoka.
Unazungumzia ukaribu gani Dalina?
Nilimwambia kama sielewi hivi. Alafu asinileteza kuleta, mimi sio hakuja. Atanijua kama hanijui.
Na kuonea huruma sana sana tu. Jiandae kwa majuto atakayojitokeza mbele yako.
Alizungumza hata sikumuelewa na sikuwa hata na haja ya kuweza kumuelewa. Kazi iliweza kuendelea maana kila mtu kaletwa kazini hapo ofisini. Majira ya saa 4 tuliongozana kunywa chai kama kawaida yetu. Lakini wakati natoka ofisini kila niliyepishana naye alikuwa kabisa akiniangalia kwa jicho fulani hivi. Yaani wangeweza wangenimeza. Lina. Lina yule akatangulia mbele na kwenda kumwahi Grace na huku akiniambia tangulia. Wafanyakazi wa kike wengi walionekana kabisa kuniangalia kwa wivu. Na hisi moyoni waliwaza imewezekanaje nimekuwa karibu na boss. Mimi ni mgeni alafu. Maana najua lazima umepata umbea tayari. Wakati nakunywa chai nilikuwa nimekaa mwenyewe tu. Alikuja bidada mmoja hivi akaniomba kukaa na mimi.
Keti tu, hamna shida. Kwani leo umekozana na Lina? Mbona yeye pamoja na Grace hajakaa na wewe siku ya leo?
Kiukweli mimi hata sijui, na sio muhimu mimi kujua. Huenda wanaongea mambo yao muhimu, kuna ulazima gani mimi kukaa na wao? Hapana. Hapana, lakini huenda wanakuepuka. Kahaba wewe. Eh?
Yaani katika maisha yangu yote, kama ilivyo jina langu la maisha, sijawahi kudharauliwa namna hii. Nilijikuta nashikwa hasira na tamani kabisa nimng'ate huyu bidada aliyekuwepo mbele yangu. Ila nikajipa moyo wa uvumilivu, nikiamini muda utafika na sitaweza kabisa kuliacha liweze kupita.
Umekaa kimya kwa sababu umekubali asili yako. Wewe ni kahaba. Umejitongozesha kwa bosi.
Alizungumza tena jamani.
Inatosha sasa, inatosha. Ndio nimejitongozesha, inatosha.
Nilizungumza na huku nikiwa bado kabisa nimekaa na kuonekana mdhaifu.
Ingetosha kufanya unavyotaka iwapo nisingekiri kweli, lakini sasa nimekiri. Ndiyo nimemtongoza bosi. Oza, niache peke yangu tafadhali.
Nilizungumza nikiwa serious na kuendelea kunywa chai, nikiwa kabisa kwa utulivu mkubwa, japo moyoni niliumia sana. Na nilikuwa na kinyongo kiukweli kikubwa tu.
Hivi wewe huoni haya, unakubali tu? Mmemsikia huyu mtu amekubali kwa kinywa chake ati kamtongoza bosi.
Wadada wengine waliniangalia kwa dharau na kuanza kunisema vibaya, ila wanaume wao walikuwa kabisa wakiangalia drama na kuanza kucheka tu, wakiamini kweli mimi nitakuwa kahaba nimemtongoza bosi. Sasa huyo bosi wa kumwepuka, nimwepuke tu bosi, nimwepuke bosi. Moyo wangu ulikuwa umejawa na majonzi kwa sababu ya moyo wangu ulikuwa unauoseka. Moyo wangu ulikuwa unaumia sana kwa maneno ya kuambiwa angali si ya kweli. Kiukweli niliona ujinga tu ambao unaendelea mazingira yale. Kikubwa chakula changu kipo mbele yangu. Nilikula pasipo hata shida yoyote na huku akizungumza. Baadaye niliposhiba huyo nikainuka zangu na kuanza kurudi ofisini. Baada ya muda Lina alikuja ofisini. Kiukweli alikuwa na kinyongo na mimi, lakini hakuacha kunipa maelekezo ya kazi kama ilivyokuwa natakiwa. Nilitabasamu kwa sababu niliona nimuelewa. Baada ya muda mrefu sana kuweza kupita, majira ya jioni watu walianza kuondoka. Nami taratibu mwenyewe nikakusanya vitu vyangu na kuweza kutoka nje. Na nikiwa nje nikakutana na bidada mmoja hivi akanitega na mguu, akitarajia kwamba mimi nitaweza kudondoka. Kweli bwana, nilianguka mbele za watu wakaanza kunicheka. Mimi moyoni nilichukia sana, lakini nitafanya nini? Siwezi wafunza adabu mapema sana, ngoja kwanza niwavutie upepo. Taratibu niliinuka na huku nikisikia maneno yao ya kashfa na kejeli.
Anajifanya msafi na mpole eti wa nafsi, kumbe ni mshenzi tu mkubwa huyu. Unathubutuje kumtongoza bosi wako? Hivi una akili?
Alizungumza mwanamke mmoja mkubwa kidogo zaidi ya Lina. Nilimuona fala fulani hivi, maana hata naye mwenyewe ni mtu mzima ovyo. Anashadadia mambo ya kipumbavu na ya wanawake wadogo sana kama sisi. Sikumjali. Nikainua pochi yangu na kuanza kutembea.
Mmemuona alivyo na dharau huyo mtoto Darozi? Yaani Darozi kamsemesha, yeye yupo kimya tu. Hajui Darozi ni nani katika kampuni hii. Haelewi.
Nilisikia hilo neno tena nikajiuliza atakuwa ni nani huyo? Ila kiukweli nikampotezea, na hata nikipoteza kazi hapa nina uhakika wa kupata kazi sehemu nyingine. Inayati wangu ananipenda sana na atashughulikia kila kitu. Nikaendelea na safari yangu pasipo hata kujibu chochote kwa watu. Watu wale walikuwa na visirani sana. Sio muda nilikuwa tayari kabisa barabarani na kuweza kupanda bajaji. Siku hiyo nilikuwa na mawazo mengi sana mno. Nilifikiria namna ambavyo wafanyakazi wenzangu wamenibadilikia tu ndani ya siku 5.
Na kisha bosi ambaye sijui hata jina lake, kunywa naye tu kahawa imekuwa ni changamoto pale kazini. Niliona kuna haja ya kumwepuka kwa hakika, maana sitaweza tena mapambano na watu, sitaweza mapambano na wafanyakazi wenzangu, lakini wakizidi kunipanda kichwani sitawasamehe. Kesho yake ilikuwa ni weekend, kwa hiyo niliweka mazingira yangu safi na kuweza kuandaa mambo yangu muhimu. Na kisha siku hiyo nikamwomba Masiara aweze kunisindikiza sokoni nikanunue mahitaji yangu, maana sasa siku hiyo nilikuwa nahamia. Kwa kuwa alikuwa anajua wala hakuweza kuinadi. Kwa kuwa alikuwa anajua ile siku na vizuri hakuweza kukaidi. Alifanya vivyo hivyo kama nilivyoweza kumwelekeza. Nilinunua mahitaji yangu yote muhimu kwa muda wa wiki kadhaa zilizoweza kubaki, na kabla hata sijapokea mshahara wangu na pesa nyingine nikajitunzia mwenyewe. Baada ya hapo aliweza kunisaidia Maisara. Akanisaidia kubeba begi langu la nguo na kuweza kunipa pesa kiasi. Akanisindikiza mpaka getoni kwangu.
Na kuonea huruma sana shoga yangu. Utaweza kweli kulala peke yako kweli? Siku yako ya kwanza utaweza? Maisara nawe, kwani mimi ni mtoto? Hamna, utakuwa mpweke tena. Hamna rafiki yangu, kuwa na amani tu. Kwanza nikushukuru sana. Umenikarimu vyema sana. Umenikarimu vyema kama mgeni wako. Umenichukulia zaidi ya rafiki kwako. Tina, wewe ni ndugu yangu. Unawezaje kunishukuru kiasi hicho? Una ruksa kuja nyumbani kwangu wakati wote utakao, kasoro tu akiwepo shemeji yako.
Nilijikuta nimetabasamu na kumkumbatia sana kwa shukrani kubwa. Nilipika chakula cha jioni akala pale pale nyumbani kwangu. Hakukuwa na haja ya yeye kwenda kula nyumbani. Majira saa 2 za usiku aliweza kuondoka, nikabaki peke yangu. Kwanza nikachukua simu yangu na kuweza kumpigia baba yangu, aliweza kupokea kwa furaha sana, nikamsalimia. Naye mwenyewe akaniambia yeye ni mzima wa afya na hajatumia kile chochote tangu siku zile, ama tangu siku mimi niweze kuondoka. Hivyo basi niweze kutoa wasiwasi kabisa kuhusu yeye babangu. Nilifurahi kwa sababu baba yangu amebadilika kwa kiwango kikubwa sana na anafanya kazi. Lakini maisha, nataka nikwambie jambo, ila sio sasa, nitakwambia mwezi ujao nikikamilisha baadhi ya mambo yangu.
Baba, wewe uniambie tu.
Hapana, kuwa mvumilivu mwanangu.
Sasa kama hivyo si usingeniambia tu baba? Ona sasa masikio yangu yanawasha. Natamani kujua nataka kuniambia nini babangu. Lakini eti umegairisha. Ni vipi? Hapana baba, niambie.
Kuombea na kufahamu sana mwanangu, lakini sikwambii leo. Uwe na usiku mwema binti yangu mzuri. Nakupenda sana binti yangu. Baba yangu aliniambia na kisha akakata simu, utazani yeye ndo kapiga.
Na kwako pia dadi,
Nilijisemea. Na kisha nikamtafuta Maisara nijue kabisa kama amefika nyumbani. Akanijibu amefika salama. Nikalala usingizi mzuri. Asubuhi na mapema niliweza kuamka nikafanya zangu usafi ndani na kuweza kupangilia vyema chumba changu. Sikushika simu wala sikuwa kabisa nimewekea sauti. Baada ya usafi wa ndani kwangu niliweza kutoka nikasalimiana na majirani. Na kama unavyojua tena ni ujirani mwema huo. Baada ya kusalimiana nao walionekana kabisa kuna watu wapo busy na pia kushinda nyumbani weekend tu. Majirani zangu ni watatu. Mmoja mwanadada anafanya kazi benki, lakini pia wengine ni vijana wanaonekana kama walimu wa shule fulani hivi. Lakini walikuwa busy kama nini yani.
Naitwa Rosa, nafurahi angalau nimepata bidada mwenzangu hapa. Tutakuwa wote tunabadilishana mawazo. Nimefurahi kiukweli,
alikuwa ameniambia.
Hata mimi pia naitwa Tina. Nashangaa nyumba hii ina ukimya, ina maana hakuna watu na familia zao kabisa kweli. Tunaishi ambao tupo single tu. Ndio nyumba za watu hizo. Lakini nyumba za nyuma hizi hapo hizo ndo wanaishi watu wenye familia zao. Sisi wa mbele huku ndo wale ambao tupo single. Huu ni utaratibu aliojiwekea mwenye nyumba. Ila inapendeza maana inapunguza gharama za vitu kama matumizi ya umeme. Ukiangalia vile vile hata maji na usafi, gharama yetu inakuwa nafuu kidogo kuliko hata kule nyuma. Yaani unaweza kujikuta umetumia mshahara wa mwezi mzima kulipia bili. Maana wenzetu wanashinda, alafu sisi hatushindi nyumbani. Matumizi yetu na yao hayawezi kabisa hata kufanana. Sawa. Lakini sio hatari kweli kukaa na wanaume vijana peke yetu bila mtu mzima? Sio hatari? Hawana shida kiukweli. Hawana shida. Ramson na Kenny, wajulishe chochote. Ukiwa na shida na wao watakusaidia. Sio, unaelewa?
Stori ziliendelea kati yangu na Rosa. Hatimaye aliingia ndani kwake na kuweza kuniacha mwenyewe kibarazani. Nami punde si punde nikarejea ndani kwangu niandae chochote kitu niweke tumboni. Majira ya jioni niliweza kutoka na kuweza kuidhuru dunia. Siwezi kukaa ndani muda wote nipate hata nyama choma. Ile natoka ni baada ya kuweza kufungua geti nikakutana na gari moja hivi. Ni kweli kali vizuri, ni nzuri, imesimama pembeni yangu. Moja kwa moja nikajua ana shida na mtu ndani. Nikawa napita niende zangu. Ila wakati naondoka aliyekuwa katika gari akapiga honi. Nikageuka huko na kule kujua ni nani. Ama ni mimi ambaye nilikuwa nahitajika ama kuna mwingine. Nikiwa naangaza taratibu alifungua mlango wa gari na kuweza kutoka nje. Ilikuwa ni kagizagiza fulani hivi, kwa hiyo sikuweza kumuona sura yake. Japo alivaa jeans na t-shirt pamoja na koti juu. Aliponisogelea zaidi ndo nikamtambua alikuwa ni bosi wangu. Nilistuka sana nikajikuta kabisa naanza kupata kihofu na kujiuliza kilichoweza kumleta huku bosi wangu ni kipi.
Boss?
Kwa hofu kubwa niliweza kumuita bosi.
Umefuata nini huku bosi?
Tina, nimekuja kwako na naomba niwe mgeni wako. Nilihisi kama nipo kitandani naota na nipo ndotoni. Hivi bosi ndo anaongea hayo maneno ama ni mtu mwingine anaongea naye?
Mgeni wangu? Kivipi bosi?
Kwani hautaki wageni nyumbani kwako? Naomba unikaribishe, mimi natangulia ndani. Alizungumza na kisha akaanza kutembea kuelekea getini. Ilikuwa si ni aibu kwangu. Mpangaji nimehamia jana tu na kuanza kuingiza wanaume. Hapana, kwa kweli. Nilimfuata nyuma ili asije akaingia ndani kwangu hata kwa bahati mbaya. Alafu haya mazoea ya kwanza yameanza lini kati yangu mimi na yeye? Pasipo hata kutarajia nilijikuta kabisa namshika mkono wake. Aligeuka na kuniangalia.
Tafadhali nakuomba usiingie huko. Sio kama nakufukuza, lakini mimi nimehamia jana tu.
Nilizungumza kwa mafadhaiko, akabaki ametazama. Sasa kwani kuhamia jana ndo anazuia mtu asiweze kuletwa ndani? Ama mtu asilete mgeni? Ama wageni? Eti. Bosi wangu aliweza kunihoji, nikabaki kabisa kimya na huku nikiwa nimeshika geti asiweze kuingia ndani.
Hapana, lakini wewe ni mwanaume.
Nilizungumza na kuinamisha macho yangu chini na ndipo nikapata swali jingine la kuweza kumuuliza.
Lakini nimehamia jana tu. Umejuaje kama mimi naishi hapa?
Tina, hilo nalo ni kosa kwangu.
Hapana, lakini
Okay, sawa. Sitaingia ndani kwako. Basi twende kwangu tukanitembele japo tupate japo dina. Alizungumza nikabaki sielewelewi. Maana hali hii ni ghafla sana na ndo kwanza na siku ya 5 kazini. Niliuachia mkono wake na kuweza kusogea mbali kidogo.
Hapana, lakini huwezi kunikatalia tena na kuomba. Aliniambia kiustaarabu, nikajikuta kabisa nikumbuka asili yangu. Sijawahi kuwa mpole hivi, labda nikiwa naigiza ili niweze kumwibia mtu. Nikajikuta naanza kumwagia maneno yasiyofaa.
Hivi ina maana upo hivi kwa kila mfanyakazi mgeni kwenye kampuni yako, sio? Sishangai, nina siku 5 tu katika kampuni yako. Lakini cha kushangaza unajifanya kunizoea kupita kila mtu. Ndio maana wafanyakazi wamenichukia kwa kunywa tu kahawa na wewe. Hiyo ni dhahiri hujatulia. Na inawezekana umetembea na wafanyakazi wengi sana pale ofisini. Kabisa, na sio uongo.
Niliongea hivyo na kumwangalia reaction yake. Kiukweli uso wake ulimshuka shuu kabisa. Akabaki na raha tena. Akabaki kanyong'onyea kama alivyokuja. Lakini wapi, sikukoma na kuendelea kumsema.
Na tena nikujuze mapema tu.
Niliongea akainua macho na kuweza kuniangalia, nami nikamkazia macho yangu. Na huku nikiwa namnyosha kidole.
Ndiyo, mimi sio mtu wa type yako hiyo. Uhusiano wangu mimi na wewe ni mtu na bosi wake tu. Full stop.
Nilizungumza serious, akabaki kuniangalia kwa huzuni sana. Na huku akionekana kuchukizwa na mimi.
Kwa hiyo basi nikuombe kwamba tubaki hivyo tu, usiniletee mazoea ambayo sijayafuata katika kampuni yako.
Nilimaliza ya kwangu moyoni na kisha nikafungua geti langu na kuweza kuingia ndani. Safari yangu.